Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, nahodha wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam John Raphael Bocco ameweka wazi kwamba nguvu zao zote na concentration zipo kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC utakaopigwa siku ya tarehe 4 kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kumalizika dhidi ya KMC, nahodha huyo amesema timu sasa inaweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo dhidi ya Azam FC, wakiweka mbali taarifa na uvumi kwamba nguvu zao zote wamezihamishia kwenye mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, akitanabaisha kwamba mchezo dhidi ya Azam FC ni mchezo mgumu sana kwa sababu wao ndio wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia ndio mchezo ambao uko mbele yao, na ukitizama kwenye training programs wachezaji wameonekana kuwa na furaha sana wakifanya mazoezi kama siku za kawaida, kama jinsi ambavyo mechi nyingine ambazo wanakuwa wakijiandaa. Kwa hiyo nahodha huyu ameweka wazi kwamba programu inayofuata ama kituo kinachofuata ni mchezo huo dhidi ya Azam FC, na mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans watauwaza mara baada ya mchezo dhidi ya Azam FC kumalizika. Kwa hiyo Simba Sports Club itakutana na Azam FC siku ya tarehe 4 majira ya saa 1 kamili kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na kama tunavyojua Azam FC wametoka kumtimua kazi kocha wao msaidizi Idi Cheche ambaye naye anaungana na Jafari Idi ambaye Maganga ambaye naye ameondolewa katika nafasi ya usemaji ndani ya klabu ya soka ya Azam FC. Kwa hiyo mwalimu mkuu wa Azam Arestica Cioaba atakuwa na nafasi hiyo ya kuweza kufanya kazi akiwa peke yake kwa benchi la ufundi, japo kuna kocha ambaye ameshateuliwa anatokea under 20 kuja kuchukua nafasi ya Idi Cheche, lakini so far ugeni wake pengine bado kwenye benchi la ufundi utamhitajia mwalimu Arestica Cioaba aweze kupanga kila kitu katika mchezo huo dhidi ya mabingwa watetezi na vinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club. Kwa hiyo according to kauli ya John Raphael Bocco, kukishamalizika mchezo dhidi ya kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, basi watahamishia nguvu zao sasa kwenye mchezo wa siku ya tarehe 8 Jumapili dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho amekizungumza nahodha kuelekea kwenye mchezo huo mara baada ya kumsikia jana mwalimu msaidizi ama mkurugenzi wa benchi la ufundi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa aliweza kuzungumza maneno mengi sana kuelekea mchezo dhidi ya Simba na akaweza kutoa matarajio yake na jinsi ambavyo timu inajiandaa, lakini imekuwa tofauti kwani Yanga wamekuwa na mchezo wana mchezo dhidi ya Mbao FC kabla mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo watu wengi walitarajia pengine angezungumzia mchezo dhidi ya Mbao FC, lakini akaruka mchezo mmoja na kuzungumzia mchezo dhidi ya Simba Sports Club the same. Wakafikiri kwamba akizungumza na nahodha wa Simba John Raphael Bocco pengine ataanza kuzungumzia mchezo dhidi ya Yanga kwanza kabla ya kuzungumzia mchezo dhidi ya Azam FC, kitu ambacho kimeonekana kuwa tofauti na yeye akizungumzia kwanza mchezo dhidi ya Azam FC ambao unaonekana kuwa ni mchezo mgumu, lakini pia mchezo ambao unacheza na wapinzani ambao wanawania ubingwa. Hapa namzungumzia Azam FC ambaye yeye anamfuatia Simba kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo sio mchezo wa kudharau hata kidogo, na mwalimu Sven Vandenbroeck kama alivyoweza kutanabaisha kabla ya mchezo dhidi ya KMC kwamba kwenye michezo hii miwili dhidi ya KMC pamoja na Azam FC ataendelea kupanga mziki mnene, yani kikosi kile cha kwanza ambacho kitatafuta alama tatu. Tuliona kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Stand United aliweza kufanya rotation na timu haikuweza kucheza vizuri hata pale ambapo aliamua kuingiza nyota wengine ambao wangekuja kubadilisha matokeo, lakini timu ilionekana kutocheza vizuri dhidi ya Stand United. Kwa hiyo akasema kwenye michezo miwili inayofuata mpaka mchezo wa Yanga atachezesha timu ambayo ni first 11, ile timu ya kwanza kabisa ya Simba Sports Club ambayo ndiyo anaiamini katika kikosi chake. Kwa hiyo ndo kitu ambacho tuliweza kuona. Watu wengi walifikiri labda kwa sababu ya michezo miwili migumu inayokuja dhidi ya Azam FC na Yanga, basi mwalimu kwenye mchezo dhidi ya KMC atafanya rotation ya kikosi, atawaanzisha baadhi ya nyota, lakini alipanga kikosi ambacho kilikuwa kinaonekana kiko kamili kabisa, kamili gado, akikosekana tu Meddie Kagere ambaye anaweza akarejea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC kutokana na taarifa ya Yasin Gembe ambaye ni daktari wa klabu ya soka ya Simba akisema kwamba Meddie alikuwa anaumwa kwenye mchezo dhidi ya KMC, ndio maana hakuweza kushiriki kwenye mchezo ule. Kwa hiyo alikosekana mtu ambaye ni regular starter kwenye kikosi cha kwanza dhidi ya KMC, alikuwa ni Meddie Kagere peke yake, lakini wote tuliwaweza kuwaona kina John Raphael Bocco, kina Luis Jose Miquissone, kina Francis Kahata Nyambura, Clatous Chama, Jonas Gerard Mkude na wachezaji wengine wote wa kikosi cha kwanza.
Wakicheza kwenye mchezo ule mgumu kabisa na kusisimua ambao Simba Sports Club waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao yote yakifungwa na Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo hiyo ndo kauli ya Van de Broek kwamba hatoweza kubadilisha kikosi chake kuelekea kwenye michezo hii ambayo inaonekana kuwa ni migumu sana na ya kusisimua kwa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo so far kitu ambacho ameweza kukizungumza nahodha John Raphael Bocco kwamba hawawazii sana mchezo unaofuata siku ya tarehe 8 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Sana wanawazia mchezo ambao upo karibu zaidi ambao watacheza na Azam FC siku ya tarehe 4 Jumatano kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi yote na silaha zote za Simba Sports Club wanazielekeza kwenye mchezo huo, na wanahitaji muhimu kabisa ni kupata alama tatu ambazo zitaweza kuendelea kuwadidimiza Azam FC na zitaendelea kuwadidimiza wapinzani wao wengine. Kwa mfano ukitizama kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao Simba Sports Club ndiye anaongoza akiwa na jumla ya alama 63, anaweza akawa amewaacha, anaendelea kutengeneza gap baina yake yeye pamoja na wapinzani ambao wanamfuatia ambao ni Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mazingira ya kutengeneza kwenye kushinda mchezo wa wapinzani wako ambao mnakimbizana kwenye kutafuta ule taji la ligi kuu, ukiweza kuwafunga basi unajitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kutangaza ubingwa mapema. Na kama tunavyojua Simba wamejiwekea malengo msimu huu ya kuweza kufikisha alama 100. Kwa hiyo ni vema kama wataweza kuendelea kupata pointi 3 kwenye michezo hii, basi wataweza kufika lengo lao lile la kutafuta alama 100 kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu alama ambazo ziko mezani ni alama 104 pekee kwa michezo ambayo imeweza kusalia. Kwa hiyo hawawezi ku afford, kama wanataka alama 100 hawawezi kuruhusu kupoteza mchezo, labda wapoteze mchezo mmoja na watoke sare. Wakitoka sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, basi wanaweza wakawa wamepoteza, wanafikisha alama 99 pekee. Kwa hiyo hawatafika lengo hili la kufikisha alama 100 ambayo ni mileage ambayo afisa habari wa klabu hiyo Haji Sunday Manara aliweza kuizungumza mwanzoni mwa ligi kabisa kwamba wangetaraji kuweza kufikisha alama 100 msimu huu. Kwa hiyo so far kitu ambacho tunakisubiria ni michezo hii miwili ambayo inakuja kwa Simba Sports Club ambayo inaonekana kuwa ni migumu sana. Mchezo dhidi ya Azam tarehe 4, lakini mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans siku ya tarehe 8 Jumapili, uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Van de Broek yeye ya kwake ndo alikuwa hayo kwamba rotation ya kikosi hatoifanya, atapanga kikosi ambacho ni mziki mnene kama jinsi ambavyo wana Simba wanaweza kukiita. Lakini pia kwa upande wa nahodha John Raphael Bocco, yeye ya kwake ameeleza kwamba yeye wameweka focus kama wachezaji, benchi la ufundi wameweka focus kwenye michezo hii miwili ya awali kabla ya mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo wa kwanza wakifanikiwa kupata matokeo mabao 2-0, lakini mchezo unaofuata ndo dhidi ya Azam utakaofanyika siku ya kesho tarehe 4 uwanja wa Taifa. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo ameweza kuyazungumza nahodha pamoja na mwalimu wake Sven van de Broek ambaye aliweza kutanabaisha mambo kadha wa kadha. Lakini kama tulivyoweza kusikia upande wa Dar es Salaam Young Africans wao waliweza kuzungumza kupitia Charles Boniface Mkwasa ambaye ndo anaonekana kukabidhiwa kikosi kwa ajili ya maandalizi ya mechi hiyo ngumu kabisa siku ya tarehe 8, na akisema kwamba kikosi chake kiko fresh na wanajiandaa vizuri kuhakikisha wanapata alama tatu kwenye mchezo huo mara baada ya mchezo wa kwanza kuweza kutoka sare, na akaweza kujinadi na mambo mengine mengine ambayo aliweza kuwataja kwamba Simba walikuwa na bahati kwenye mchezo wa kwanza na mchezo huo bahati hiyo haitakuwepo na watawapiga. Na pia mwalimu Luc Eymael ambaye ni kocha mkuu naye alizungumza akazungumza jinsi gani ambavyo anawahifadhi kina Haruna Niyonzima, David Molinga Falcao ambao hawakucheza kabisa mchezo dhidi ya Alliance, pamoja na Bernard Morrison kama silaha pekee ambazo zitakuja kuwaua wana Msimbazi. Kwa hiyo yetu ni macho sisi kuendelea kusubiria ni kitu gani ambacho kitaweza kujiri kwenye mchezo huo ambao utapigwa siku ya tarehe 8. Tutasikia ngebe nyingi sana, maneno mengi sana ya kurushiana kwenye mitandao, lakini mwisho wa siku dakika 90 za siku ya tarehe 8 uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam ndo zitakuwa msema kweli, na mtu ambaye ataweza kuondoka na alama tatu ndiye ambaye tutaona kweli alistahili kuzungumza ama alistahili kujitamba kwa namna moja ama nyingine. Hebu nipe comment yako wewe kama ulisikia Ya Charles Boniface Mkwasa, unahisi yuko sahihi kuweza kutoa kauli kama ile? Lakini pia unasikia unazungumziaje kauli ya nahodha wa Simba John Raphael Bocco?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.